Unahitaji namna ambavyo utaweza kuishi katika mahusiano bila athari yoyote ya mimba kuambukizwa.
Kwa hapo mnashauriwa muwe wote pamoja, wewe na huyo mwenza wako mtarajiwa, ili niweze kuwapatia ushauri kwa pamoja, ili kila mmoja ajue namna ya kumlinda mwenzie na kujilinda mwenyewe dhidi ya maambukizi mapya. Kwa hiyo kwa sasa nikuombe uende ukamwandae mwenzi wako, then mtakuja mpate ushauri na saa.
Sawa, nimekuelewa dokta, lakini hapo sasa nadhani nitakuja kesho ili kusudi tuweze kupata ushauri nasaha tukiwa pamoja mimi na mchumba wangu.
Sawa, hata mkija 10 hakuna tatizo. Hapa ni kituo cha huduma, karibuni.
Majukumu mema dokta.
Sawa, karibu.
Asante.
Mobison. Kutokana na vipimo ambavyo tumevichukua, nipende kusema kwamba pole, kwa sababu vipimo vinaonyesha kwamba umeathirika. Lakini pia inatakiwa ukubali kwamba unaumwa, alafu uanze kutumia dozi haraka iwezekanavyo, kwa sababu maambukizi yako kasi sana, na ikitokea umefanya uzembe wa kutumia dawa au kuanza dozi kwa haraka, utapoteza maisha. Kwa hiyo cha msingi, zingatia matumizi sahihi ya dawa, ufanye mazoezi na ule vizuri, kila kitu kitakuwa sawa, na upate muda wa kupumzika, usiwe mtu mwenye kuwaza sana, kwa sababu kuathirika ni jambo la kawaida tu na sio kwamba ni mwisho wa maisha. Kuna watu wengi wameathirika na wana maisha yao mazuri. Kwa hiyo kazingatia matumizi sahihi ya dawa na utakuwa sawa.
Mwathirika haya. Mwathirika, mwathirika, mwathirika haya. Mwathirika, mwathirika, mwathirika haya.
Brother aliniambia kuwa alizungumza na Mobi. Na Mobi akadai ameenda kupima akakuta ameshaathirika tayari. Na akadai kwamba hawezi akaishi tena.
Hawezi kuishi?
Ndio, na alidai bora afe.
Afe kisa nini?
Maana nimegubikwa mapenzi mimi, nimefunikwa mapenzi mimi, uko mbali na moyo.
Si ameshaathirika.
Kiukweli napitia wakati mgumu sana Enoki. Nishindwe nini cha kufanya, lakini nitakwambia hapo baada ya miezi 3.
Mbona kama umepigwa bomboaji? Unashangaa kuathirika au unashangaa nini kwa Mobi?
Haya, tuachane na haya yote. Inabidi twende tukamtafute kabla hajachukua maamuzi mabaya. Sasa hapo tumpitie Bravo na Beni, sawa?
Ya uhakika mimi nakuelewa ila.
Kesho nilikuwa nahitaji twende hospitali pale tukapate ushauri wa kiafya. Niliongea na dokta akasema ni vizuri kama tukienda wote. Kwa hiyo kwa sababu tumeanza maisha mapya na ukurasa mpya, ni vyema tukashauriwa kwa pamoja.
Na kupendana kuficha ya moyoni ninashindwa, mana nimegubikwa mapenzi mimi, nimefunikwa mapenzi mimi, uko mbali na moyo, nimeficha vingi, kuvificha ni uchoyo, nitakoswa vingi, nakupenda kimapenzi, siyo kirafiki, hata kama nikificha kesho haifiki. Mwathirika, nimeshindwa kujifuatilika, kama penzi limezidika, nimeathirika. Mwathirika, nimeshindwa kujifuatilika, kama penzi limezidika, nimeathirika.
Nura, karibu.
Asante dokta.
Habari za siku?
Nzuri tu, nashukuru Mungu.
Naona mambo sio mabaya, Nurat.
Kawaida tu dokta.
Karibuni.
Asante. Kama tulivyozungumza kwenye simu. Jordan.
Naam.
Huyu ni daktari wangu, anaitwa Meshaki.
Oh, sawa. Nashukuru kumfahamu. Kama ulivyozungumza na Nurat jana, tumekuja tupate elimu ya afya. Tuweze kufahamu ni vitu gani vya kuzingatia ili Nurat awe na afya njema na mimi niwe salama.
Okay. Karibuni sana. Kwanza nataka niwatoe hofu kwamba mpo sehemu salama Mtapata elimu inayostahili. Sawa.
Ndio.
Kwanza nikupongeze kwa maamuzi uliyofanya, kwa sababu ni wanaume wachache sana, sio tu wanaume, ni binadamu wachache sana wanaweza kufanya maamuzi kama yako, kuweza kuishi na mwenza ambaye ana maambukizi ya ukimwi. Kwa hilo nakupongeza sana. Vipo vitu vichache ambavyo mtatakiwa kuzingatia nyote pamoja, ambavyo tunaamini kama mtavizingatia vitamfanya Nurat aendelee kuwa na afya njema, lakini vitakufanya wewe uendelee kuwa salama.
Nashukuru.
Naomba nisikilize kwa makini. Sawa?
Ndio.
Kitu cha kwanza inabidi utambue kuwa afya ya Nurat sasa iko chini yako, na pia usalama wako bado ni jukumu lako. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kuzingatia, hakikisha unakuwa msimamizi bora kwa Nurat, kwa sababu mpaka yeye kufikia hatua ya kukuamini na kukuweka wazi hali aliyokuwa nayo, huo ni upendo, na pia amekuamini, anaweza ukamtunzia siri yake na unaweza kuwa msaidizi wake wa matibabu. Tuko pamoja Bwana Jordan?
Ndio, nakuelewa dokta.
Hakikisha unamsimamia vizuri kwenye matibabu yake, ameze dawa kwa wakati kama tulivyokubaliana naye, lakini pia ahudhurie kwenye kliniki zake kama tulivyompangia. Naelewa vizuri?
Ndio.
Sambamba na hilo Bwana Jordan, utatakiwa kuanza dawa za kinga ya maambukizi ya ukimwi ambazo utazitumia kwa kipindi cha miezi 6.
Ndio.
Na baada ya kuzitumia kwa kipindi cha miezi 6, tutamchukua kipimo mchumba wako ambaye ndio mke wako mtarajiwa. Tutakapoona maambukizi yake yapo chini, utakuwa huru kukutana naye bila kutumia kitu chochote. Naelewa vizuri?
Ndio.
Lakini pia nakusisitiza kipindi hiki ambacho bado unatumia dawa hizo, hakikisha unatumia mpira au kondomu wakati wa tendo la ndoa. Kuna njia ambazo inabidi uzitumie. Tunasema ni kwa ajili ya kujikinga, kwa sababu maambukizi ya ukimwi mtu anaweza kuyapata kwa kuchangia vifaa vya ncha kali, unaelewana pamoja, kama vile wembe, sindano na vitu vingine.
Ndio.
Hakikisha hamchangii vitu hivi, sio kwa ubaya, ni kwa sababu wewe unatakiwa kuwa salama, na ukumbuke jukumu la afya ya Nurat lipo chini yako. Kingine pia nakusisitiza kuwa karibu na mke wako, kwa sababu matibabu anayotumia ni ya muda mrefu. Tuko pamoja?
Ndio.
Hakuna siku ataacha kutumia. Kuwa sehemu ya faraja. Naamini hili litakusaidia wewe, kwa sababu kumeza kwake dawa ndio usalama wako. Tuko pamoja?
Ndio.
Bwana Jordan, nataka utambue kuwa ukimwi au maambukizi ya ukimwi, upo uwezekano mkubwa wa nyinyi wawili kuishi, mmoja wenu akiwa na maambukizi na mwingine asina maambukizi, na mkaishi kwa muda mrefu.
Naam.
Tuko pamoja?
Ndio.
Lakini pia upo uwezekano wa nyinyi kupata watoto ambao nao watazaliwa wakiwa salama. Tumeshuhudia kwa watu wengi ambao wanazingatia dawa na ushauri ambao tunawapatia. Bwana Jordan, naomba utambue kwamba ukimwi sio gonjwa la ajabu kama ilivyokuwa magonjwa mengine.
Naam.
Yapo magonjwa ambayo ni hatari zaidi ya maambukizi ya ukimwi. Tuna magonjwa ya kisukari, tuna magonjwa ya kansa na mengine mengi ambayo yanaondoa watu kila siku kwenye hii dunia. Tuko pamoja?
Ndio.
Ukisimama vizuri kwenye matibabu ya mchumba wako, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Unanielewa? Najua unapitia wakati mgumu kukubaliana na hii hali, lakini kwa sababu umeshachagua kuishi naye, hakikisha unazingatia maelekezo tunayokupatia. Na itapendeza zaidi kama utakuwa unamsindikiza kwenye kliniki zake atakapokuwa anakuja. Itakuwa nzuri zaidi. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Nurat, kama tulivyozungumza siku ya kwanza, hakikisha unafuata taratibu zote nilizokuambia. Nakumbuka tulizungumza kuhusu maambukizi mapya.
Ndio, nakumbuka.
Kama utashindwa kutulia na mpenzi mmoja, ukaamua kutafuta mpenzi mwingine, kuna uwezekano mkubwa wa kupata maambukizi mapya.
Nashindwa mana nimegubikwa mapenzi mimi, nimefunikwa mapenzi mimi, uko mbali na moyo.
Na kama nilivyokuambia, hawa wadudu wanatofautiana. Hatujui utakapopata atakuambukiza namna gani. Kwa hiyo ili uendelee kuwa salama, inabidi uwe pamoja na mpenzi wako ambaye naye ni Bwana Jordan aliyejitoa na kuwa tayari kuyabeba maisha yako. Tuko pamoja?
Ndio dokta, nakuelewa.
Naendelea kukusisitiza, hakikisha unahudhuria kliniki zako. Sawa?
Sawa.
Usijinyanyapae, usijisikie vibaya kwa sababu tayari umepata mtu ambaye yupo tayari kuishi na wewe. Umeelewa vizuri?
Sawa dokta, nashukuru kwa ushauri wako.
Asante pia. Bwana Jordan pamoja na Nurat, labda mna maswali ya kuniuliza?
Mimi binafsi sina maswali ya kuuliza kwa sasa, kwa sababu nilichokusudia kukipata nimeshakipata. Kama itatokea kuna jambo ambalo nitahitaji kulifahamu zaidi, nitafika bila kusita, ili kusudi niweze kupata elimu zaidi na zaidi, kwa sababu huu ndio mwanzo. Nashukuru kwa elimu hii, japokuwa najua kwamba nimebeba jukumu zito, ila wanasema kama mtu unampenda huwezi kujali kasoro alizonazo, kwa sababu pia naye ana haki za kupendwa kama watu wengine.
Hongera sana kwa kulitambua hilo. Nurat, una chochote cha kuniuliza?
Abe dokta. Sina.
Mimi nawatakia maisha mema huko mwendapo, na naamini mtazingatia yale tuliyozungumza.
Niseme kitu kimoja, tutakapofunga ndoa tungependa uwe mashahidi wa ndoa yetu, kwa sababu wewe umekuwa ni mshauri wetu mzuri sana.
Hilo litakuwa zuri sana kama nitapewa taarifa mapema. Isitoshe mtanifurahisha zaidi kama mnalolipanga litatimia, kwa sababu vijana wengi wana kawaida ya kuzungumza, baada ya siku wanafanya kinyume na makubaliano tuliyoweka.
Haitakuwa hivyo kwetu, tunaomba tu Mungu atusimamie.
Nafurahi kusikia hivyo. Basi kila la heri. Naomba niendelee na majukumu mengine.
Tunakutakia majukumu mema.
Karibuni sana.
Mobison, mbona unalia kwa huzuni? Mobison, mbona ushauri ulipewa ukapuuza, wakubwa kwa wadogo ukaburuza, ukahisi wewe ndo bingwa wa mapenzi. Mobison, mbona ushauri ulipewa ukapuuza, wakubwa kwa wadogo ukaburuza, ukahisi wewe ndo bingwa wa mapenzi. Mobison, mwathirika, mwathirika, mwathirika haya, mwathirika, mwathirika, mwathirika haya.
Toka jana rafiki yangu nilikuwa wapi? Tunakutafuta, unasumbuka kutafuta.
Mbona unalia kwa uchungu Mobison? Mbona unalia kwa huzuni Mobison? Mbona ushauri
Bravo. Hata kunikuta niko hai imebahatisha tu. Wenda mngenikuta nimekufa tayari.
Tatizo likitokea, kubaliana na hali. Unavyochukua maamuzi magumu ya kujua unamaanisha nini?
Mimi namlaumu sana yule binti. Kaniharibia maisha yangu.
Wewe binti unamlaumu bure. Maana tulikushauri kutaka kutuelewa. Na cha ajabu zaidi alikukatalia kumsikia. Yaani mpaka ukaamua kumbaka. Hapo nilichosikia ulimweka mwanao kwenye kitambaa ukamvutisha. Hapa sasa hivi unamlaumu.
Wewe alikwambia nani Beni?
Kama anaongea uongo, huyu hapo muulize.
Eti ukweli ukoje Mobi?
Jamani, yote hayo ya nini? Kama kutokea imeshatokea, msimlaumu jamani. Eh?
Wewe Bravo wewe. Hebu tulia kwanza. Mwache akili kwanza, ukweli tuubaini. Mbona unataka kutubananisha bananisha tu ili tukubali ile ule ukweli mnaofahamu nyinyi? Mobi, funguka.
Ndio, ni kweli. Lakini hata hivyo nimejifunza. Sitarudia tena, mimi nawaahidi. Na asanteni sana kwa ushauri wenu. Lakini pia nimejifunza pakubwa sana. Sio kila msichana anayekukataa ni kwamba amekukataa kwa ridhaa yake, pengine na kuepusha na mambo mengi. Mimi Nurati alinikataa nikajua labda tu amenikataa tu labda amependa, lakini sio hivyo. Kuna vitu ambavyo nahisi alikuwa ananiepusha. Nikamlazimisha kufanya mapenzi ili kukidhi haja za moyo wangu.
Ushauri ulipewa ukapuuza, wakubwa kwa wadogo ukaburuza, ukahisi wewe ndo bingwa wa mapenzi. Mobison, mbona ushauri ulipewa ukapuuza.
Eti nimejifunza. Umejifunza au umeharibikiwa? Hivi unajua maana ya kujifunza wewe? Sasa hivi tazama, umeshaathirika tayari. Hapo ushaharibikiwa ndugu yangu. So kujifunza tena. Yule anayejifunza yeye anapata tu funzo, ila bado instili katika mwili wake anakuwa sawa. Wewe ndugu yangu hapo ushaharibikiwa, usitudanganye kwamba umejifunza.
Mobison, pole yako. Maana sisi tulikushauri wewe utaka hata kutuelewa. Kwa hiyo hauna cha kutulaumu. Maana sisi tuliongea muda wote lakini hutaka kutuelewa. Tena maajabu kwa unatuchukia, tunakuambia ukweli. Kwa hiyo fanya tu hivyo.
Na siku zote Beni, maneno ya kichwa kubaliwa jioni. Ishapita wewe.
Mnazungumza nini nyie?
Usiwaze sana askari wangu Mobi. Utazoea tu kama mimi. Usifikiri kwamba ukipata maambukizi ya virusi vya ukimwi ndio maisha yako yamekomea pale pale.
Kumbe ndio umeathirika.
Mwathirika, mwathirika, mwathirika haya. Mwathirika, mwathirika, mwathirika haya.
Kumbe na wewe umeathirika. Kwa hali vijana tutaisha. Okay, goodbye.
Mwathirika, mwathirika, Mwathirika haya, mwathirika, mwathirika, mwathirika haya.
Nakupendana kuficha ya moyoni ninashindwa, mana nimegubikwa mapenzi mimi, nimefunikwa mapenzi mimi, uko mbali na moyo,